Klabu ya Yanga leo imezindua awamu nyingine ya mradi wa Yanga Soccer School ambayo inatambulika kama Safari ya Soka na GSM Foundation, ikisisitiza kuwa kijana mwenye kipaji ni fursa kwake ili kuongeza maarifa na kuwa chini ya uangalizi sahihi. Meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe ameeleza katika awamu hiyo wameandaa skauti maalum ambayo itaainisha vipaji vya vijana ambao wataungana katika safari yao ya kisoka. Ameongeza kuwa scout hiyo itafanyika Machi 8 mwaka huu katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam.
Kumchukua kijana wa Kitanzania wampitishe kwenye hii safari ya soka chini ya Yanga Soccer School akiwa kwenye uangalizi sahihi. Nini tunamaanisha hapa? Sitaki kuchimba sana ndani kwa sababu wenyewe wako hapa watakuja kuzungumza, lakini nipende kuwatangazia vijana wa Kitanzania fursa hii kubwa ambayo imejitokeza kupitia kwa wenzetu wa GSM Foundation ambao wao sasa wamekuja kudhamini baadhi ya vijana ambao watakuja kutaja idadi hapa, pata nafasi ya kuzungumza kwa ajili ya kuja kujiunga na Yanga Soccer School, na hao vijana wakawa na project maalum ya kufikia ndoto za karia zao za mpira. Baada ya siku kutangaza hapa, akaibuka maneno mengi hapa. Oh, sasa vijana wana vipaji, kibunda hamna. Nakumbuka eh? Tena maiki niweke hapa chini hapa. Vijana wengi wa Kitanzania wana talent, lakini sasa wanakosa hela, wazazi wanakosa hela ya kuwaleta kujifunza na Yanga Soccer School. GSM Foundation amesikia hicho kilio, imekuwa taasisi ya kwanza ambayo imesikia pia hicho kilio cha Watanzania na inataka iweke nguvu yake kuhakikisha inawasaidia vijana wa Kitanzania kwenye safari yao ya soka kupitia Yanga Soccer School, mambo yao yaende sawa sawa. Kwa hiyo kama una talent, yani wewe boli unalijua vizuri na ulikuwa unapata changamoto jinsi gani ya kujiunga na Soccer School kifedha, kwamba upo nyumbani kwenye project hii ya safari ya soka na GSM Foundation, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha hakuna talent ya kijana wa Kitanzania itabaki nyumbani ikashindwa kuja kupitia hapa Yanga Soccer School na kupata maarifa sahihi ya kimpira kuendea kwenye safari yake ya soka.
Tukitazama habari nyingine, mashindano makubwa ya vijana wenye umri wa miaka chini ya 15 yameanza rasmi katika uwanja wa Tandika Mabatini, Dar es Salaam, yakikusanya vipaji chipukizi vyenye ndoto za kung'ara katika soka la Tanzania. Kocha wa kituo cha soka cha Mvula Soka Center, Mbegu Mataula, amesema mashindano hayo ni fursa adhimu kwa wazazi na walezi kuwatambua na kuwaunga mkono watoto wao kwa kuandikisha katika vituo vya kukuza vipaji vya soka, hususan soka la wanawake. Naye mmoja kati ya mabinti kutoka Mvula Soka Center amewatia moyo mabinti wenzake kwa kuwaeleza faida za kujiunga katika michezo hususan soka, akisema wasifikirie kwamba ukicheza mpira unaweza usifanikiwe, njoo tucheze uamshe akili.
Kwamba hizi ni fursa. Sisi walimu tunapowakusanya hawa watoto, basi wasiwakatishe tamaa watoto wao, wawape nguvu, na sisi walimu watusaidie katika kuwanyanyua, au na sisi watusaidie katika kutusapoti, ili mradi watupe nguvu ya zaidi ya kuwatengeneza hawa vijana, kwa sababu hawa vijana baadaye itakuwa ni faida kwa wao wenyewe wazazi pamoja na taifa. Alafu pia natoa wito kwa walimu kwamba sawa, elimu ni muhimu sana, lakini pia vijana nao wapewe nafasi ya kucheza, lakini pia wazingatie yale masomo ambayo yanaitwa PA. Umeona yale mashindano ya PA, yale michezo ya PA ya shuleni wasisahau, kwa sababu pia nayo inachangia kuwatoa vijana, kuwafanya vijana waoneshe uwezo wao na vipaji vyao. Mashindano haya yana umuhimu sana kwa sababu hawa vijana wanaanza kucheza wakiwa bado wadogo, na maana wanazidi kukua kimpira, na pia ni hazina ya baadaye ya timu yetu ya taifa kwa maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania. Unaona tumetoka kwetu Chamazi, tumekuja na vijana academy na vijana karibuni 70. Lakini hao waliokuja ndio ambao watakuja kuwakilisha Uwezo wao.
Tunapokea vijana kuanzia miaka 6 mpaka 20 kwa jinsia zote, kwa maana watoto wa kike na vijana wa kiume. Kwa hiyo na si wazazi ambao mna watoto wenu majumbani wana vipaji, karibuni sana.
Wasi wale wasichana wenzangu walio wapo nyumbani wacheze mpira vizuri, wasifikirie vibaya kwamba mpira wanaweza kaacha wasifanikiwe. Wanaweza kufanikiwa, mpira ina faida, sio kwamba unakaa nyumbani uchezi.
Kwingineko, mashabiki wa Yanga baada ya kuwasili jijini Dar es Salaam hapo jana wameweza kuzungumza mengi sana. Wao wanasema matokeo hayo ni mazuri kwao kuliko kwa Simba na ubingwa kwao ni lazima, sio ombi. Wanasema Simba wametushangaza.
Pointi moja kwetu Yanga ina faida kubwa kwa sababu inatusalisha kileleni. Wenzetu pointi moja kwao ni mbaya kwa sababu Azam akishinda anampita, anamshusha, anampita point. Simba wameweza kucheza mpira wa mabadiliko, wamecheza mpira mzuri sana. Wametushangaza mpaka sisi watu wa Yanga.
Jana tulikuwa tuko down kidogo, lakini ilikuwa ni siku mbaya kazini, japokuwa kuna ile walisema ni offside lakini haiko offside, lakini that's football. Tunachoangalia ni mchezo mwingine ambao unafuata ambao utakuwa ni dhidi ya Singida Black Stars, lakini all in all pia ni wapi kongole wachezaji wangu, walipambana, walijituma na tumepata suluhu na suluhu ni nzuri. Kwa hiyo kinapo majaliwa tunachokwenda kuchukua pointi nyingine Singida, na inshallah ubingwa ni lazima, sio.
Mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo ambao wengi tumefurahi. Unaweza ukaona shangwe limekuwa kubwa, tunamshukuru Mungu. Tulikwenda tukiwa tunazungumza na kuongea lugha moja, lakini pia tumerudi wote tukiwa tuna furaha mara baada ya mchezo kumalizika kwa sare. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza Simba. Simba wamejitahidi kutupa challenge. Hatukuzoea sisi kupata matokeo kama haya mbele ya Simba. Tumekuwa mara nyingi sana. Kwa hiyo wameanza kujitahidi kuongeza kidogo vitu kutaka kuchangamsha dabi. Kwangu.
Lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba wao wanasema hatushangilii ushindi bali tunashangilia kiwango cha timu yetu.
Si mechi, lakini pia ni washukuru kwa sababu wamefanya usajili mzuri. Usajili tuliofanya huu ni matakwa madogo, lakini wamefanya usajili mzuri. Kila mchezaji waliokuwa wamemsajili ameingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia anajituma kuliko vile ambavyo tulivyokuwa nao mwanzo.
Mimi nafikiri kwamba hatukuwa na bahati ya kuchukua point tatu, lakini kama ulivyosema, kwa namna ambavyo watu wote wameona jinsi ambavyo game tulicontrol muda wote, naamini kwamba tulipambana ili kuhakikisha kwamba tunapata point tatu, lakini siku zote nasema kuna jitihada, kuna kudra. Jitihada zilikuwepo, lakini kudra amekwenda kuamua. Tumepata point moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunarejea Dar es Salaam, tunaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kutimia.
Kwa mwendelezo wa Simba mpaka dakika hii tuna matumaini nao makubwa sana, na uingiaji wa wachezaji wa dirisha dogo wamesababisha timu yetu kupanda juu zaidi na kutokana na makosa.
Na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema kwamba kikosi chao kinazidi kutia matumaini na kinaweza kufanya makubwa msimu huu na kuendeleza tambo, na kusema kwamba mpinzani tuliyecheza naye jana hana uwezo wa kupata hata sare na Simba. Na hayo ni maneno ambayo ameyazungumza siku ya jana sasa wakati wanawasili, anasema kiuhalisia tumeshinda mchezo. Huyu hapa Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club.
Lakini vyote hivyo havikukubaliwa na hatimaye imeisha sare ya bila kufungana. Sisi kwetu tunajivunia kwa sababu kihalisia tumeshinda mchezo huu, lakini kama haitoshi tumefanya kila kitu kizuri ili Simba ishinde. Basi tu watu wengine wenye roho zao mbaya ndio ambao wameamua Simba ipate sare katika mchezo ule, lakini we are proud of our team. Tunajivunia pakubwa timu yetu, na kama haitoshi timu yetu sasa iko tayari kwa ajili ya mashindano ya aina yoyote ile. Na ili upate sare na Simba Sports Club lazima upate msaada wa nje. Kwa uwezo wako mwenyewe huwezi kupata msaada. Mpinzani ambaye tumecheza naye jana hana uwezo wa kupata sare na Simba Sports Club. Ili apate sare na Simba lazima apate msaada kutoka sehemu nyingine kusikojulikana. Tunachotakiwa kufanya hivi sasa ni kuendelea kushikamana wana Simba, ni kuendelea kuwa moja, ni kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunamaliza hili gepo ambalo lipo hivi sasa.